Hizi ni shamla shamla za ufungaji wa kambi la umoja wa vijana CCM la kimkakati, ambapo vijana zaidi ya 90 wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea wamepata mafunzo ya ukakamavu, na mafunzo yamefungwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho, ambapo wakati anafunga mafunzo hayo ndugu Mwisho amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea kuhakikisha fursa zote ambazo zinatokea katika manispaa hiyo vijana hao wanapewa kipaumbele.
Niwaombe viongozi, vijana mara nyingi wanaweza wakajitolea wakakipenda chama chao, lakini tunayoharibu ni sisi viongozi. Sisi ndio tunaowakatisha tamaa vijana wetu, sisi ndio tunawakatisha tamaa wasiendelee kukipenda chama chetu. Kama ambavyo mnawatayarisha, ni kazi nyingine ya kuwalea ili wafikie malengo ya kuhakikisha CCM inashinda, na hawa wanaotusababishia CCM kushinda ni hawa vijana. Mimi nafahamu uchaguzi wa 2020 Songea mjini, baadhi ya maeneo vijana walijitolea uhai wa mhanga, walifanya kazi kubwa sana, na wengine mpaka walipata matatizo basi na kadhalika na kadhalika. Wengine waliishia mpaka jela kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kazi ile wanayofanya vijana ni lazima tuitambue, tuithamini, lakini tuendelee kuienzi na tuwasaidie vijana wetu. Mimi ndugu zangu, nilipofikia leo kama mwenyekiti wenu wa chama mkoa, nimetokana na umoja wa vijana. Umoja wa vijana huu umenilea. Umoja wa vijana huu umenitunza. Umoja wa vijana umenielimisha. Na ndio maana ninapoona mahala popote katika eneo langu vijana wanalegalega, inaniuma sana. Ninapoona viongozi wa umoja wa vijana, watendaji wa umoja wa vijana hawawajali vijana, inaniuma sana.
Akitoa taarifa ya kambi la umoja wa vijana, Comrade Witness Mwaisanga ambaye ni katibu wa umoja wa vijana manispaa ya Songea amesema kambi hiyo ilianza na vijana 71 na kumaliza na vijana 91, ambapo mpaka kambi inafungwa hakuna kijana aliyetoroka wala kuumia, huku akimwomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kuwasaidia sare kwa ajili ya vijana 50 wa itifaki ambao wamepatikana.
Kambi hili tulilianza tarehe 19 mwezi wa 6, tunalihitimisha leo tarehe 25 mwezi huu wa 6. Tulianza kambi hili tukiwa na vijana 81 wakiwa wanaume 64 na wanawake 17, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tunamaliza kambi hili tukiwa vijana 91, wanaume 70 na wanawake 21. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka tumaliza kambi hili hamna kijana aliyetoroka, hamna kijana aliyeugua mpaka kufariki, hamna kijana aliyekata tamaa katikati ya safari. Zaidi zaidi wengi waliongezeka. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya, uzima tele aliyozidi kutujalia. Zaidi zaidi vijana hawa wameongeza upendo, vijana hawa wamejifunza kuishi kwa mshikamano.
Sisi kwako ni watoto wako, sisi kwako ni vijana wako. Tunalo ombi hilo moja. Na mimi mwenyekiti, kwa sababu wewe ni mwenyekiti hodari, mwenyekiti bingwa, nisingependa jambo hili la ombi letu hili la sare ulifanye peke yako. Mimi nimeona tufanye nusu kwa nusu ili wewe usiumie mheshimiwa, maana hizo hela ni nyingi. Nikaona tufanye nusu kwa nusu. Mheshimiwa, mimi kwa nafasi yangu ninakuomba sana utusaidie hizo sare 50 tuweze kuzipata. Mimi nitapambana kuhakikisha napata vipimo vya vijana hawa ili waweze kushonewa.
Mimi niwapongeze UVCCM wilaya Songea mjini kwa jambo hili mlilolifanya, na siku zote mnajua mimi nipo nanyi, kila linapotokea jambo tunashirikiana pamoja. Nashukuru tumeshirikiana na nyinyi mpaka leo mnahitimisha kambi hili. Lakini kikubwa mwatunze hao vijana ambao mmewaandaa. Mmetuambia mna vijana 30 kwa ajili ya kuingia kwenye itifaki. Muwatunze, muwaelekeze itikadi za chama chetu na wajue miiko, lakini wajue tuna chaguzi 24 na 25. Kwa hiyo walizingatie hilo.
Ushirikiano wa hali ya juu chama na jumuiya, tuna ushirikiano wa hali ya juu chama na serikali. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa Songea mjini kwa sasa tuna ukurasa mpya na sura mpya, tujipigie makofi Songea mjini. Lakini tunayo maeneo mazuri. Ni mtania juzi mwenyekiti, mkiwa na mambo myalete hapa, maana hapa tumekaa tumetulia kabisa. Kwa hata kama kuna jambo la kimkoa mkileta hapa, sisi tuko tayari. Umeme upo, maji yapo, Na mambo mazuri yako huko. Kwa hiyo tunawakaribisha viongozi wa mkoa, mkiwa na lolote karibuni Songea mjini.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.